Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah wapenzi watazamaji wa Msimbu Online TV. Leo niko na al-akhi hapa Sheikh Ali Othmani. Sheikh Ali Othmani, kwanza karibu sana.
Shukrani sana wa jazakallah khairi.
Lakini pili, kwa sababu leo nimekualika, lengo la kukualika ni kwa jambo moja, kwa sababu kuna tukio muhimu ambalo linafanyika siku ya kesho, na sio tukio lingine isipokuwa la watoto zetu wanaingia katika kupambania maisha yao kwa ajili ya maendeleo yao katika upande wa elimu.
Sawa sawa.
Maana yake wanaenda kufanya mtihani wa form 2 na ambao ni mtihani wa kumvusha kutoka form 2 kwenda form 3. Maana yake hapa ni haki mzazi kumwombea sana dua mtoto wako ili aweze Mungu kumjalia kuvuka ili aweze kusonga mbele. Sasa labda tu ni kuombe kwamba hawa watoto kuna hila za aina mbalimbali. Je, kuna dua gani ambazo wanapaswa kuziomba hizi ili Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu zangu wapenzi wa Msimbu Online TV.
wa salam.
Leo nipo katika kituo cha Sheikh Sultani hapa maeneo ya Majoe, na kituo hiki huyu bwana alhamdulillah tumeweka ushirikiano hivi sasa. Kuanzia sasa tutakuwa tunapatikana wote hapa kwa ajili ya dua mbalimbali. Hata wale watu wangu wa Msimbo wananiulizia Sheikh, tutakupata wapi? Nilikuwa nawekeza sana kuja Buguruni, lakini kuanzia sasa hivi mtakuja hapa katika kituo hiki cha Sheikh Sultani, kipo hapa Majoe. Lakini leo tumekutana hapa, kuna dua maalum ndugu zangu Waislamu ya wanafunzi wale ambao wanakwenda kufanya mtihani wa form 2 na mtihani wa form 4. Form 4 wale dua yao itakuwa tarehe 15. Kwa nini tunafanyia dua watoto wetu? Mashuleni kuna mambo mengi sana. Viwanja vya mashuleni wachawi wanapenda sana kukutana na kufanya mambo yao katika viwanja vya mashuleni. Na ndio maana mara nyingi shuleni mtoto wako anaweza kaa nyumbani huko mzima, akifika shuleni wanapandisha mashetani, wanaanguka shuleni. Siwahi kusikia matukio kama hayo. Wako baadhi ya watoto akifika darasani kipindi mwalimu hayupo wanakaa anacheza, akiingia mwalimu macho haoni, kichwa kinamuuma. Kumbe kuna mazingira kama hayo watu wanakuwa hawa usingizi darasani.
Na wengine wanakuwa wanapata usingizi.
Kwa hiyo dua ni muhimu. Sema kwa bahati mbaya Waislamu tulikuwa wengi sana tumedharau dua. Tena mwingine ukimtajia dua jua kuna habari kuna kutoa na mapesa kwa sasa hivi. Shekhe wangu, laiti watu wangefahamu habari ya dua, tungewafanyia sana dua watoto wetu, hasa kipindi hiki ambacho wanakwenda katika mitihani. Na zipo dua za kuwafanyia watoto wetu. Nitakupa mfano. Anaweza akasomea mtoto Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa mpaka pale allama al-insana ma lam ya'lam. Lakini hii suratul Fatiha kwa maana ni alhamdu, anasomewa ile mara saba. Zipo aya zile kama sanuqiruka fala tansa illa ma sha Allah.
Sana
Anasomewa mtoto hizi aya kabla hajaenda katika chumba cha mtihani. Lakini vile vile hata ile aya ya Nabiullahi Musa alayhi salam alipoambiwa kwa habari ya kamba yake kukanyoka, mshike siogope, ile la takhafu innaka antal a'la, la takhafu innaka antal a'la.
ile fimbo ile. Naam.
Mwanafunzi anatakiwa aisome hii kabla hajaingia katika chumba cha mtihani. Yaani ziko dua ambazo mwanafunzi kama anazisoma hizi dua anafanyiwa, wallahi 100% atapata alama za juu sana katika mitihani yake. Kwa hiyo dua hizi utaanza kuzifanya hapa kuanzia leo kwenye kituo cha Sheikh Sultani hapa. Kwa hiyo mtu yoyote atakayetaka naye kushiriki hizi dua basi ataacha comment yake hapo chini, inshallah atapewa maelekezo namna gani atashiriki hizi dua. Na kwa vile tumeshachelewa tayari, nikisema leo kuja hapa hawezi kuja, basi unaweza ukatuma jina lako na ukapewa utaratibu katika namna gani unaweza ukashiriki katika dua hiyo. Inshallah utaelekezwa namna gani utashiriki katika hiyo dua biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale wanafunzi wa form 4 wale ambao mtihani wao nahisi ni tarehe 17 kwa matangazo nilosikia, wao dua yao itafanyika hapa hapa tarehe 17. Mlete mtoto wako tarehe 17 hapa, atashiriki katika dua hiyo. Utatupigia simu, tutakwambia namna gani unaweza ukamleta mtoto wako na utaratibu gani ufanye. Ila kama utakuwa anakaa mkoani, kuna utaratibu wake wa mkoani, na kama atakuwa anakaa nje ya nchi, kuna utaratibu wake wa nje ya nchi. Ila wa hapa Dar es Salaam ni vizuri wakafika hapa Majoe inshallah kwenye kituo hiki, na watafanyiwa dua tarehe 15 ya mwezi huu wa 11 biidhnillahi taala. Kwa hiyo dua ni silaha, dua ni kinga. Nenda kamkinge mwanao, nenda kamfanyie dua mwanao. Kipindi hichi wanaingia katika mitihani hiyo ya taifa biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.